Mjaza.
Wewe nani?
Naitwa Steven Mukwala, sweka refu kuliko wote.
Una kofia hapa Juma.
Ah, ndo mimi mjomba, niko live bila chenga.
Steven Desse Mukwala yeye anasuka.
Mimi ndo mshabiki wa kwanza kupostiwa na mshambuliaji duniani, Steven Jesse Mukwala. Yule mwamba anajua balaa.
Kwa unamkubali sana. Na leo Steven Desse Mukwala kashinda.
Yule mtu ni fundi. Yaani mimi nasemaje, dhambi zake Steven Mukwala zile za nyuma zote achukue Ally Kamwe. Yeah.
Zambi zote?
Za Steven Mukwala achukue Ally Kamwe.
Rudia tena hapo.
Zambi za Steven Mukwala za nyuma kipindi anafanya ovyo achukue Ally Kamwe.
Kwani mwenyewe Ally Kamwe kakubali kuchukua dhambi za Mukwala?
Mimi nasemaje, namuomba Ahmed Ally. Hili jambo lisiishie hapa. Tunaomba afanye sherehe pale maeneo ya Jangwani ili sisi tuburudike zaidi.
Sasa huo mnatafuta si ugomvi?
Hatuna ugomvi, kile kiwanja una kodi. Sisi tunaenda kukodi, tunamwomba.
Kama wakikataa kuwakodisha.
Hawezi kukataa uwanja sawa kwao. Na pale hawana eneo. Eneo la mtu mwenyewe Zanzibar anatukodishia.
Lakini wakati kabla mechi haijaanza, kila shabiki wa Simba ulikuwa ukimuuliza juzi, jana, hata leo mapema, anakwambia leo Al Masry anakufa goli 4, lakini dakika 90 zimetamatika, Al Masry kafungwa goli 2 tu kwa 0. Elie Mpanzu pamoja na Steven Desse Mukwala. Wewe moyo wako ulikuwaje wakati huo?
I say, kwanza timu inaingia tu kufanya mazoezi. Kwanza nilisikia mwili kama nimekunywa energy hivi, ulimwagika mwa. Nikaamini leo tunavuka. Leo tunavuka kabisa.
Ndani ya dakika 90. Ukufikiria kwenda kwenye penalty.
Mimi sikufikiria kwenda penalty kwa sababu ninavyomuona Jesse Mukwala ni mshambuliaji wa tofauti katika Tanzania. Mshambuliaji ana mechi mbili, ana magoli 7. Huyo ni mshambuliaji hatari sana. Sema watu wa Simba walikuwa wamuamini. Mimi ndo mtu wa kwanza Tanzania kumwamini Steven Mukwala kuliko kocha.
Lakini kocha yeye alikuwa anamwamini Lionel Christian.
Yeah. Mimi ndo nakwambia, mimi ni mshabiki wa kwanza kumwamini Steven Mukwala na niliamini Mukwala anatuvusha. Tungempanga tangia kule, ile jambo tulikuwa tunamaliza kule, sio hapa.
Sasa Kelvin Kamara shujaa amechukua ufalme.
Huyo si huyo mpaka sasa hivi ndio kipa bora kwenye NBC timu ya ligi. Tunaendeleza mjomba ubaya ubwela.
Hiyo rekodi ya nani, yako wewe au rekodi ya
Hiyo mimi rekodi ya kwangu mimi pamoja na ligi ya NBC. Wewe tafuta kipa bora mpaka sasa hivi ni nani? Mtu kaumia ana mechi karibia 5 yuko majeruhi. Mpaka sasa hivi anaingia kiwango chake kile kile. Nani anaweza kufikia pale?
Diarra ambaye alikuwa anafananisha naye?
Ah, yule kashazeeka sasa hivi shughuli yake ishaisha. Wale sasa hivi tunawapa watoto wazuri tu kama tulivyompa Aziz Ki, sasa hivi akimfuata anasema mgongo. Shughuli imeisha.
Mnaenda kucheza na Zamalek sasa.
Zamalek sisi hatuna hofu nayo. Zamalek ana hofu na Simba. Yaani timu zozote za Misri zina hofu na Simba.
Anaiogopa Simba?
Sisi hatuna hofu na Zamalek.
Kwa Zamalek anaogopa nyinyi?
Zamalek Zuchu tu.
Anaogopa kwa nini?
Zamalek Zuchu. Sisi tunaomba tuje naye hapa, tunaruka naye hapa, tunachukua kombe. Bosi tunataka tufikishe malengo yake, ndoto yake kuchukua kombe la Afrika. Tunataka tuchukue kombe skrini pale Jangwani. Wao si waliweka medali. Sisi tunaleta kombe, tunafunga double screen pale Jangwani.
Tafuta ugomvi sana na wananchi. Kwa nini mnapeleka skrini pale Msimbazi?
Mimi Msimbazi hamna eneo.
Msipeleke pale Bunju mna eneo.
Kule Bunju ile ni sehemu ya mpira. Pale Jangwani kiwanja kikubwa kile kinatosha.
Lakini sehemu ya mpira kwa nje pale kuna eneo jingine kubwa tu pale Bunju. Nje ya geti pale.
Pale Bunju, pale Bunju pale. Pale Bunju ni eneo la mpira. Ile sio eneo la starehe, eneo la starehe.
Kwa nini usiende kuchukua uwanja mwingine hata pale Mwembe Yanga, lakini hata pale Zakemu?
Ah, sisi tumependekeza kupeleka Jangwani. Kwa unatuforce tupeleke za KM mjomba? Sisi tunataka tuende maeneo ya Jangwani.
Chochote mtachokutana nacho pale Jangwani.
Hawezi kwa sababu tumeukodi, tunafuata sheria, tunachukua uwanja mambo yetu pale tunakula bata.
Bwana Juma Steven Desse Mukwala, shukrani sana.
La, asante sana.